Nikusabai ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiahwere. Kwanza muhtasari wake. Baadhi ya wanabunge na wakaaji waliokutana na Waziri Mkuu Judith Suminwa katika mji wa Goma waomba waziri kuwakilisha ripoti yao kwa Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
État de siège walileta ili iweze kutusaidia ili usalama uweze kurudi, lakini hawezi kuambia mtu ambaye anapatikana ndani ya kambi, mtu ambaye ameweza kuacha nyumba zake, mashamba zake, kumwambia kama état de siège imeweza.
Na Rais William Ruto wa Kenya ameagiza Wizara ya Uchunguzi na Kawi kufuatilia mbali mikataba iliyopendekezwa na kampuni ya Ana Group ya kutoa miundo mingi ya nchi katika sekta ya nishati na usafiri wa anga.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ni yale machache tulionaye leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV ya Novemba 25 mwaka wa 2024. Na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua habari zetu kutoka studio za MTV, tukuambiwa kwamba baadhi ya wanabunge na wakazi waliokutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa katika mji wa Goma waomba waziri kuwakilisha ripoti na msimamo wao kwa Rais Felix Tshisekedi. Kavira Mapera ni mmoja wa bunge aliyechaguliwa kutoka Lubero, Kivu Kaskazini.
Hii safari ilikuwa ni ya kukia kuangalia évaluation ya état de siège, kuangalia kama état de siège imeweza kugombana na vita wala kama haikuweza. Kwa kifupi ni ile tulikia kuangalia jeshi na jicomporte namna gani terrain ya vita ndani ya mgini wa Goma, insécurité na kuwa mingi, kwa nini vitu kama vile ndio tulikia kuangalia.
Lakini wengi wanasema kwamba lazima iishe, wengine wanasema ibaki. Pengine na wewe msimamo wako?
Chef de l'État njo ule mwenye atakamata sasa décision, kwani sisi wote tumeona kama état de siège iko na ma insuffisance mingi, iko na mambo mingi yenye haikuendeka, ile nye mambo yenye iliacha rais wa nchi anakamata ordonnance ya kutia état de siège, mengi haikutimizika. Sasa rapport batamfanyia ni yeye, na ni yeye mkubwa wa nchi, na ni yeye atakapo décider kama itapita namna gani.
Watu wanakufuata Lubero, Butembo, Beni, wangejua umuhimu gani umekuja kuwatetea.
Sio mara kwanza mimi nakuya hapa juu ya évaluation ya état de siège comme mtu wa Grand Nord wa chaguliwa wa territoire ya Lubero, ilikuwa ya lazima na mie nionekane hapo. Kama wanasema mambo ya ma territoire, ma cité, ma ville yenye nakamatika na Rwanda, sherti na mie nitetee Lubero paske kule nako kuko watu mingi wenye walijidéplacer sud de Lubero, watu mingi wanafika mpaka Goma, wanaenda Butembo, mpaka Beni. Sasa wale wanahangaika, il fallait kusema juu ya aide humanitaire, action humanitaire, na kuangalia namna gani ya kujikaza jeshi pamoja na watoto wetu wazalendo wajikaze hii vita isifike mpaka Butembo na Beni.
Wakati huo huo, wakazi wa mji wa Bunia wahisia kwamba ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwe na manufaa zaidi kwa usalama kote katika mkoa wa Ituri. Christophe Munyanderu ni mmoja wa wananchi wa Ituri.
Kufika kwa Waziri Mkuu Suminwa katika mji wa Bunia, mkoa wa Ituri, nadhani kwamba kwake kibinafsi ni kumsaidia ili aweze kujua ni nini ambayo iko napitika kwetu Ituri, na tena ataweza kujua ni nini ambacho wakaaji wananchi wanaomba ili government ya Kongo iweze kufuatilia. Tunawaza kama kufika kwake itaweza kuleta jibu kwa malalamiko ya raia na itakuwa na nafasi mzuri kwake kufika Ituri. Inakuwa nafasi mzuri kwake kufika Ituri kwa sababu tunajua kwamba mji wa Ituri imekumbwa na vita siku nyingi na ni jukumu ya government ya Kongo, lakini utenda kuta kwamba watu wengi wameacha mamiji zao, wamekimbia ndani ya makambi, na hata wanapopatikana ndani ya kambi za wakimbizi wanakuwa wakipitia hali sio nzuri ambayo sio ya kiutu. Sisi tunadhani kwamba yeye mwenyewe kama waziri mkuu ambapo ameweza kufika, ni sharti aweze kuingilia kati na kujua kwamba watoto wa Ituri tunataka amani, hatutaki vitu vingi. Wakati wanaweza kuturejeshea amani na usalama makwetu, sisi tunadhani ya kwamba itakuwa na ameweza kujibu kwa shida ambazo tunakuwa nazo.
Haya yajiri wakati akiomba waziri mkuu kusitisha serikali ya dharura.
Kwetu sisi kama wananchi tunaenda kuta kama siasa ya Kongo haitusaidii, kwa sababu ni sisi kama raia ambao tunakuwa wahanga wakuu ndani ya mambo yote ya kisiasa ambayo inakuwa ikipitika. Kwa kufatana na hiyo ambayo ilikuwa ndani ya agenda ya kwake, wakati anakuja ili waweze kuangalia namna gani ya kuevaluate, kuona kama hiyo mula ambao waliweza kutia ya etat de siege kama imeweza ama kama imeshindwa. Ni vizuri kwa sababu yeye mwenyewe amefika na raia wengi wanajua kwamba etat de siege walileta ili iweze kutusaidia ili usalama uweze kurudi, lakini hawezi kuambia mtu ambaye anapatikana ndani ya kambi, mtu ambaye ameweza kuacha nyumba zake, mashamba zake, kumwambia kama etat de siege imeweza. Ndio maana kama ni kuweza kubadilisha mambo ya etat de siege, yeye kama waziri mkuu ni sharti aweze kuenda na kuweza kusema na rais yale ambayo ameona na yale ambayo ameweza kufanya nini kusikia. Ila kufika kwake sisi hatuwezi tukasema kwamba italeta mabadiliko kama hawataweza kukamata yale ambayo raia walikuwa wakimuomba yeye kama waziri mkuu ya nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Tukirejea katika mji wa Goma ni pamoja na gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami kuanzisha ujenzi wa barabara nyingine muhimu katika kata Kahembe, barabara ndogo Kahizi Birere mjini Goma.
Il faut voir votre bien, il ne faut pas voir seulement le mal. Cette avenue ici que nous allons paver, les coûts c'est dans les environs de 450 000 dollars. Maître d'ouvrage, est-ce que c'est beaucoup pour cette province? C'est pas beaucoup. Cette province a beaucoup d'argent. C'est question de savoir comment les canaliser. On a fermé beaucoup de comptes pirates. C'est ce qui augmente l'argent. On a refusé de donner l'argent à main. On a numérisé les recettes. On n'a pas fait de miracles et on va continuer à le faire. Donc toutes les avenues que nous sommes en train de paver, on a le projet aussi de faire l'électrification. Parce que vous savez que la lumière chasse l'insécurité.
Wakazi wakiwa na furaha kuhusu miradi ya gavana, hasa kujenga soko kuu na barabara zinazojaa tope kila siku.
Napiga mikono juu, niko na furaha, biko natutengenezea soko na quartier yetu ya Kahembe iende mbele. Mabadiliko itakuwa barabara ikatengemana bien, gari zetu zitapita mzuri, watoto wetu hawatafanyaga tena matope juu matope shatutesa mkahembe.
Baba anataka kutengenezea barabara tati ya pave. Hapa njo Kahembe. Marshe Kahembe.
Tunashukuru état de siège wanduku, sie tunaipenda juu mabarabara tukuionaka depuis mbele. Bagouverneur na bagouverneur bashapita mwa Goma hawayatutiliaka hii mabarabara, lakini baturumia kwanza juu ya soko ya Kahembe tunateseka badi, hatuna kwa kuenda, hatuna, tumekuwa wa maibobo. Batusaidie watutilie fasi ya kuikala msoko wa Kahembe.
Mradi unaongezeka kwa miradi nyingine inayoendelea kwa sasa katika miji mbalimbali Kivu Kaskazini. Hadi tukipanda hewani kwa sasa, mapigano makali yameripotiwa kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 katika kitongoji cha Matembe, huku pande mbili zikirushiana bomu na kuweka raia katika wasiwasi. Kenya. Rais William Ruto wa Jamhuri ya Kenya ameagiza Wizara ya Uchukuzi na Kawi kufuatilia mbali mikataba iliyopendekezwa na kampuni ya Ada Group ya kutoa miundo misingi ya nchi katika sekta ya nishati na usafiri wa anga. Mikataba hiyo ni mojawapo ya swala yaliyopelekea Wakenya kuandamana. Deni Chisaka kutoka Nairobi, Kenya na habari hiyo.
Ni Rais William Ruto akiwasili katika majengo ya bunge kuhutubia taifa. Hotuba ya rais inajiri mara ya kwanza baada ya maandamano ya vijana kufanyika hapa. Hii leo mapokezi yameandaliwa na wanajeshi wa hewa. Baada Baada ya kupokelewa nje ya bunge na wanahewa, rais ameingia bungeni na kupokelewa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mwenzake spika wa bunge la seneti Amason Kingi. Kisha baadaye hafla hii ikaendelea. Baada ya tamaduni hizo, wasaa wa rais kuhutubia bunge ukawadia.
Action. Accordingly, I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction and immediately commence the process of onboarding alternative partners, because these are important projects. Honorable members.
Baada ya hotuba hiyo ya rais, wananchi wametoa maoni mseto kuhusiana na aliyezungumzia.
Utekaji nyara imekuwa jambo sugu sana katika nchi yetu ya Kenya. President hajaongelelea hiyo mambo, hajaitilia maanani hayo maneno.
Chenye tumefurahia ni mambo ya cancel Adani. Lakini sasa hatujui kama itakuwa amecancel ama bado atarudisha tena, kwa sababu mambo yake mingi sana ameifanya akijaribu akitudanganya kwamba ataitoa na atarudisha tena.
Licha ya matarajio ya Wakenya kwa rais kuzungumzia baadhi ya masuala yanayokumba taifa, Wakenya wanahisi kwamba rais bado hakuguzia masuala muhimu waliotarajia.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Deni Chisaka, mwanahabari wetu kutoka Nairobi, Kenya. Na sasa tuelekee huku magharibi mwa Tanzania. Mamlaka ya bandari ya Tanzania na wadau wanaotumia bandari ya Kibirizi mkoani Kigoma wametakiwa kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuchangamkia fursa za usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania kuenda nchini Burundi. Taarifa kamili naye Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania.
Kauli hiyo imetolewa na balozi wa Tanzania nchini Burundi, Gelasius Byakanwa, wakati wa ziara yake katika bandari za mkoa wa Kigoma, na kusema kuwa uboreshaji huo utawavutia wafanyabiashara kutumia bandari hiyo na kusaidia kukuza uchumi.
Tukiwa na miundombinu kwa maana ya gati zile za bandari kubwa zinazopokea meli kubwa, tukawa na meli za kisasa, kwa sababu meli zilizoko pale kusema kweli nyingi ni za siku nyingi. Lazima tuwe tunaenda kwa ushindani wa kuona mwenzetu anapanga nini, ili na sisi tupange tuendane na huo ushindani. Tumejipanga, nimeona shughuli zinazofanyika, nimepongeza kwamba kazi zinazofanya serikali na mamlaka, lakini lazima kila siku hata watendaji wetu wawe na element ya kujua kwamba kuna kaushindani, tunapaswa kwenda kwa wakati.
Aidha, uongozi wa mamlaka ya bandari za Ziwa Tanganyika umesema utaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ya bandari hiyo ili kutoa huduma kwa ufanisi zaidi.
Nia ni hiyo kwamba tumpe fursa ya kufahamu. Yeye anakutana na viongozi wenzake wakubwa, rais wa nchi, mawaziri na kadhalika, watu wengi kwenye mikutano mbalimbali, ili anapotusemea sasa au anasema vitu ambavyo anavijua kwa kuviona. Kwa hiyo sisi kwetu ni jambo kubwa na tunamtegemea yeye, yeye anaingia sehemu nyingi kutusemea.
Bandari tumejidhatiti vizuri kutokana na huo ukamilishaji wa wenzetu nchini Burundi, na sisi bandari tumeshajiandaa kama unavyoona, miundombinu yetu iko imara na bado tunaendelea kuongeza vitendea kazi ili kuhakikisha wateja wetu na jirani zetu tunawahudumia kwa ufanisi na ubora ulio juu.
Ni ripoti kutoka hapa mkoani Kigoma. Mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Ni kwa habari hiyo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo kutoka idhaa hii ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jeremy Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.